Nilivyokuwa nasoma Michigan nilikutana na hili swali kwamba mtu akiplace na wrist drop ni which nerve inakuwa injured.
Median.
Radio.
Median.
Radio.
Guys.
Ni radio.
Sio ana nerve.
Mimi nakumbuka
And
Mwenyewe hapana, mimi nachokumbuka ni radio.
Prof. Nuru alisema
Kwani radio ina originate kutoka wapi?
something with the M.
Inatokea wapi?
Jamani.
Mambo ya origination ya
Origination. Tafanya So we are all
Ah ah. Guys, Jumamosi mimi nina mipango actually.
Mimi kwa kweli nina mpango wa kufua, lakini pia na issue yangu Instagram.
Naenda Arusha kwa boyfriend wangu, siwezi nikataa kufanya.
I mean, nitalala.
Mimi usiku wa leo natoka, yaani na mambo yangu mengi.
Tukalale guys. So I'm the only one.
Na mwenzetu bwana,
Wewe mbona hapo tunasoma discussion
Mbona kama ametulia sana mwenzetu?
bwana unatutenga hivi.
ready?
Nasoma kitabu
Kitabu gani tena hicho?
Kinaitwa
naitwa Set Me on Fire.
Okay.
Set Me on Fire.
Ni kitabu kimoja kizuri sana, kimeandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Patrick Seuya. Alafu zuri ni kwamba hii weekend atakuwepo, yaani hiyo Jumamosi ambayo mnasema nyama mna mipango yenu, huyu mtumishi wa Mungu atakuja kukiwasha pale KCC Soweto. Yaani kutakuwa na chakula, vinywaji, usafiri, yani mshindwe tu wenyewe, yani just free
Bure. Hapo ametukamata pa bure.
Acha basi.
sana.
Takuwepo.
Alafu sasa uzuri ni kwamba yani anakuja kudili na wanavyuo wote, yani hapa sijui Mweka, mtu wa Mweka umo, kuna sisi wenyewe KCMC, kutakuwa na mada motomoto, mambo ya addiction, consistency, relationship, yani
Hiyo mimi ndo nataka
Relationship, guys.
chochote ambacho unakiona, yani mambo yatakuwa
Hapo ndo
Nimefikiwa.
moto, yani inaitwa Fire Conference, yani msipange kukosa hizo
Bible.
Hapo ndo penyewe.
ratiba zenu, bora hata mzivunje. Ndio maana mimi niko zangu busy
Nitafua Jumapili.
Umesikia wewe? Wewe wa boyfriend.
nasoma kitabu.
Count me in.
Yeah.
Nitafua Jumapili hapo sasa kwa kweli.
Karibuni sana.
Mimi nitalala Jumamosi,
Nitaongea naye.
Yani kiukweli nitafurahi kuwaona.
Jumapili. Tutakuwepo. Kuanzia saa
Tutakuwepo.
Tutakuja.
ngapi?
Kwani kuanzia saa ngapi?
Mnaniahidi yani kuanzia saa 3:30 mpaka saa 10, yani hapo saa 10 mnaweza mkaendelea sijui kufua sijui nani, lakini hadi saa 10 mambo yote yameisha na tutahudumiwa vizuri sana yani wala just free each and everything.
Kuanzia saa ngapi? Siku nzima. And it's free. Tuko hapo. Tuko hapo.
Tuko hapa.
Yeah.
Count me nipo.
Karibuni sana,
Mimi nipo.
Jamani.
karibuni sana.
Hichi kitabu.
Alafu na registration nitawatumia link, tutajiregister alafu tutakuwepo wote bure, yani
Basi. Hapo umesema usafiri ni bure?
Everything is free, my dear.
kuanzia pale getini mpaka
Hadi chakula.
Hapo basi.
KCC Soweto, yani
Okay, thank you for this information.
wow.
Mungu ndo ametoa kwenye hii
Asante.
Nimepata.
discussion. Barikiwe sana.
Bora nilikuja.
Amina, karibuni sana, nitafurahia uwepo wenu.
Sasa mambo ya media tuendelea.
Asante.
Ah, jamani tutakutana next time.
Yeah.